Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, katika video ambayo tumekusogezea hapo ni live ambayo inaonyesha wachezaji waliosajiliwa kwa msimu mpya wa 2022 2023, wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa wamevalia suti zao safi kabisa, wanang'aa yani. Ama kweli hii leo ni siku ya kuhitimisha wiki ya wananchi. Tayari kabisa kwa kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa 2022 2023 wa ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau yale mashindano ya kimataifa. Lakini hapo baadaye majira kama ya saa 1 kamili za jioni, klabu ya Dar es Salaam Young Africans watashuka dimbani kukipiga dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya Uganda, nazungumzia Vipers United ambao bwana wanamiliki mshambuliaji mkali kabisa hatari, namzungumzia Cesar Lobi Manzoki. Leo jioni patashika itakuwa nguo kuchanika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na sasa hivi mashabiki mbalimbali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wako na hamu ya kuona wachezaji wao wapya ambao bwana hapo katika video inayopita hapo juu wamevalia suti wakizunguka katika uwanja mzima kuwapa hai na kuwasalimia mashabiki. Wako tayari kabisa kwa ajili ya kuanza msimu mpya wa 2022 2023. Endelea kusalia hapa hapa Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani. Pia tutaendelea kufahamisha update mbalimbali za matukio yanayotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini bila kusahau kuanzia siku ya Jumatatu itakuwa pia tunahitimisha wiki ya Simba ambayo itakuwa ni Simba Day Agosti 8, 2022 katika huo huo uwanja wa Benjamin Mkapa. Salia nasi hapa Habari Kwanza.